Mzigo ulipoishia ni pale pale. Edward anamtupia begi Naza, anamwambia nenda mara moja kanitie Esther. Naza anagoma goma, lakini Edward anamkimbiza. Naza anakimbia mpaka chumbani kwao, anamkuta Esther yuko na Solomoni, anamwambia bosi anakuita. Lakini Esther anashangaa, mbona hajawahi kuniita hata siku moja? Lakini Esther anakaza, anaamua kuondoka. Anamkuta Edward yuko kifua wazi yani, halafu ameambatana na Naza. Wanafika hapa, Naza anamwambia okay, nimemleta Esther. Lakini Edward anamfukuza Naza, anamwambia wewe ondoka. Anabaki hapa Esther. Edward anamsogelea, anaanza kumwambia sikia, wewe ni mrembo, nimekuleta hapa ili angalau unipake mafuta, unifanyie massage. Naza huwa ananifanyia hivyo, vipi unaweza kufanya hivyo? Lakini Esther anasema siwezi nikafanya hivyo, ni kinyume na utaratibu kabisa, wewe ni bosi wangu, acha usinishike. Kisha jamaa anasema hata usiogope. Baada ya kuona analazimishwa, Esther akafungua mlango akaamua kuondoka. Naza anamfuata nyuma. Tunatupa upande wa pili, yupo Solomoni na Esther wanakisi, lakini Edward anawafuma, anaanza kulalamika. Yani Esther, umeniacha kwa sababu ya huyu useless man. Jamaa sikuwa na maana kabisa, takataka. Akamuingiza ndani ya gari Solomoni, akamwambia utanitambua huko. Esther akabaki analalamika, anasema jamani, mpenzi wangu mnampeleka wapi? Naza akawa anasema peleka hiyo takataka, mwanaume asiyekuwa na maana kabisa, peleka huko. Esther analalamika kinoma noma. Okay, turudi upande wa pili, yupo Solomoni na Edward. Inaonekana Solomoni ndo bosi, Edward ni mfanyakazi tu, na hapa wana fake, wanatafuta mtu mwenye mapenzi ya kweli. Sasa Edward anamwambia Solomoni, game limeisha, sasa inabidi turejee nyumbani. Wawili hawa wakaamua kutimba mpaka home bana. Sasa moja kwa moja Solomon akaenda kumcheki Esther, akamwambia mama la mama, hata usijali, niko salama. Esther anasema sasa utafanyaje ikiwezekana tuhame hapa? Lakini Solomon anasema hatuwezi tukahama hapa, kila kitu kitakuwa sawa tu. Wawili hawa wakakumbatiana. Sasa leo hii Naza anamvuta chemba Solomoni, anamwambia sikia, nina mpango wangu mpya, nataka nifanye jambo ambalo litamfanya Edward ajutie, yani mali zote zitakuwa zangu. Mwamba kusikia hivyo bana akapatwa na wasiwasi, akawa hamwamini kabisa Naza, akaamua kupiga simu kumpigia Edward, akamwambia oya, sikia mwanangu, hapa game linatakiwa liishe, yaani Naza amekaza kinoma, anaweza kukufanyia kitu kibaya, kwa hiyo tukamilishe tu game. Kisha Edward akasema poa, haina noma. Mwamba akakata simu. Sasa leo hii ilikuwa ni game la mwisho kabisa. Kuna gari mbili hapa zinatinga, ni gari moja tata kabisa nzuri za maana. Sasa leo kuja nazo ni nani? Ni Edward. Edward leo hii akaenda kawaita watu wote bana nje, akamwambia njoni huku nina supplies. Kufika hapa nje akapiga magoti akamwambia Esther, Esther kipenzi, tafadhali kubali nikoe. Kama ukikubali nitakupa hii gari yote, itakuwa ya kwako, tafadhali kipenzi. Alafu kisokolo kwinywa Naza anasema kubali mali hiyo. Lakini Esther anasema mimi hapana, nina mtu nampenda, mimi nampenda Solomoni sana. Sasa Naza akawa anajisogeza mbele, anasema nivishe mimi hiyo pete. Esther akakimbia mpaka kwa Solomon akaamua kumkumbatia. Jamaa akamfukuza Naza akamwambia niondolee ujinga wako hapa, sikupenda hata kidogo. Wawili hao kama wamebaki wamekumbatiana, lakini Naza akajifisha mpaka pete. Okay, tuachane na huko. Leo hii jamaa alikuwa amejaa sana Edward. Ana act kuwafukuza hawa wawili. Anamwambia Solomoni na Esther, ondokeni hapa kwangu. Esther anaondoka kiroho safi kabisa, anakubali kuondoka na Solomoni, yaani anampenda kinoma. Mshikaji akaekti kuingia ndani, akaamua kuondoka. Huku Naza anabaki anachekelea tu na waaga na wachungulia, kisha kaamua kukimbia ndani. Anapenda kubaki peke yake huyu dada, anapenda hela kinoma noma. Sasa wakati huko hapa kawa anapiga plani. Okay sawa, hapa namwekea sumu, nikishamwekea sumu anakufa, ninabaki na mali. Sasa plani yake ikawa ni hiyo tu. Sasa wale hawa wakawa wako nje, jamaa anajaribu kumbembeleza Esther, anamwambia mwambie aturudishe ndani, muombe msamaha, kubali kila anachokitaka. Lakini Esther anasema kama ni kufa tutakufa wote, tukilala nje tutalala wote, na kupenda kwa dhati. Mshikaji akaona hii noma sasa. Akaamua kumpigia mshikaji wake Edward, akamwambia oya, pokea simu bana. Mshikaji akaona simu inaita, akaamua kuipokea, akasema yes boss. Jamaa akaambiwa njoo ufungue geti bana, tuko hapa nje. Mshikaji akasema haina noma boss, nakuja sasa hivi. Naza alikuwa akisikiliza mazungumzo anashangaa tu, boss tena nani? Sasa wawili hawa walikuwepo hapa nje wanamsubiri. Akaja akafungua geti na kisha wawili hawa akazama ndani, akachukua mabegi akaondoka nayo mpaka ndani bana mshikaji. Kumbuka Solomoni ndo boss, Edward tu ana act hapa. Sasa huku Naza analalamika, anasema ujinga gani huu? Sasa ghafla akiwa hapa analalamika, anawaona Esther pamoja na Solomoni wanaingia ndani, kisha anafuata boss Edward. Sasa Edward hapa akaamua kusema ukweli, akasema nilivyowatambulisha ilikuwa sivyo, sasa nawatambulisha rasmi. Akasema huyu hapa anaitwa Solomoni, ndiye mmiliki halali wa hii nyumba, lakini pia ndio bosi wetu, yani mimi pia ni bosi wangu.
Kwa hivyo yale yote tuliyofanya ilikuwa ni kuact. Huyu sio mpishi kama ambavyo mlikuwa mnafikiria. Sasa hapa wote wanashangaa, imekuwaje tena? Yaani ndio ile ukisikia nyuma geuka, wa kwanza na kuwa mwisho. Sasa Solomon akaamua kuongea akasema, ilikuwa hivi, siku moja mimi nilikuwa nimeumizwa na mpenzi wangu, nikarudi nyumbani nina hasira kinoma sana. Sasa nikiwa nina hasira, jamaa akawa anajaribu kunituliza, nikawa sielewi kabisa. Sasa akaja na wazo, akaniambia kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kufanya hivi, tutafute wanawake wawili tuwaweke ndani na kisha tuanze kuwachunguza. Yule ambaye ataonekana na mapenzi ya dhati ndiye ni muoe. Sasa nikaliona hilo ni wazo babu kubwa, kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa Naza hapa nalalamika, nasema jamani, lakini Solomoni mimi si nilikuwa nakupenda. Yaani Naza anabadilishia gia angani, anasema alikuwa anampenda Solomoni, lakini Solomoni anasema sikiliza, ninaweza nikakusamehe, onyesha kama wewe kweli hauna hatia. Akawa anamwambia, niambie, kile ulichokifanya ilikuwa ni kwa sababu ya fedha tu? Unataka hadi kutoa uhai wa mtu kwa sababu ya fedha tu? Kweli Naza, wewe huyo unataka kuwa mtu kwa sababu ya fedha? Kumbe Edward ndo anagundua hapa alitaka kuuliwa. Jamaa anamwambia kama kweli hukutaka kumuua, kula hiki chakula tuone. Edward anamsukuma anamwambia kula sasa, lakini Naza anafikiria amekwisha weka sumu, anakulaje hiki chakula? Jamaa akamwambia Edward, basi tulia bana, hawezi kula, mimi najua hawezi kufanya hivyo. Akawa anamwambia sikia, nitakusamehe, lakini kukusamehe kwako ni hivi, chukua vitu vyako, ondoka nyumbani kwangu. Jamaa Edward akawa anamsindikiza Naza bana aondoke. Sasa akarudi hapa kuongea na Esther, akamwambia sikia kipenzi, ninajua nimekugeuza kama mjinga, ni kwa sababu ya yale niliyoyapitia, nimeumizwa sana kimapenzi, nikaamua nitafute mtu ambaye atanipenda kwa dhati ya moyo wake, dhati itokayo ndani ya virindi vya moyo wako. Tafadhali nikubalie. Wawili hawa wakakumbatiana, na hapa ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tuandikie maoni yako, unazionaje movie zetu? Unaweza pia ukapata movie zetu kupitia mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok. Okay, bye bye.